Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Juma Lokole siku leo kupitia Lokole App ameweza kuanika umbea wa moto kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Zuchu. Inavyosemekana Zari pamoja na Zuchu wana ugomvi mzito sana, na unaambiwa sababu kubwa ni msanii Diamond Platnumz. Mashabiki wengi sana walikuwa wanajiuliza ni kwa nini sasa hivi Zuchu hatumuoni karibu na watoto wa Zari, Tiffah pamoja na Nillan. Ukiangalia hivi juzi kati tulimuona Tiffah na Nillan walipokuja Tanzania, familia nzima ilikuwa pamoja na wale watoto wakiwa wanaenjoy, wanafurahia, na sisi tulishazoea watoto hawa wakifika Tanzania, mtu wa karibu ambao alikuwa anakaa nao karibu ilikuwa ni msanii Zuchu. Lakini awamu hii imekuwa tofauti na ikatupelekea tuthibitishe wazi kwamba kweli Zuchu pamoja na Zari wana ugomvi mzito, na ugomvi huo unaambiwa hauamuliwi na mtu yoyote kwa sababu ni ugomvi ambao umesababishwa na sababu nzito sana ambayo siku leo Juma Lokole ameamua kuanika kupitia application yake Lokole App. Ameweza kuanika umbea huu hadharani kwamba ni sababu gani ambayo imepelekea Zari akamchukia Zuchu au Zuchu akaamua kumnunia moja kwa moja mwanamama Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa Juma Lokole anakuambia kipindi ambacho Diamond alikuwa ana mazoea ya kwenda South Africa kwenda kuwaona watoto wake, unaambiwa Zari pamoja na Diamond walikuwa wanajikumbushia. Zari na Diamond walikuwa wanapasha viporo, jambo ambalo Zuchu baadaye akaja akalifahamu. Na tunakumbuka hata kile kipindi mpenzi wa Zari, mume wa Zari huyu Shakib, na yeye pia aligombana na Zari kwa sababu hiyo hiyo. Unaambiwa yani Diamond alikuwa achezi mbali na Zari na walikuwa wanajikumbushia. Ilifikia hatua baada ya Zuchu kufahamu wazi kwamba Diamond ana tabia ya kwenda kule South Africa kusingizia kwamba anaenda kuwaona watoto, lakini hapo hapo analala na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Zuchu akaamua kuchukua maamuzi ya kuanza kwenda na Diamond Platnumz huko South Africa. Ndiyo maana kile kipindi tukawa tunamuona na Zuchu pia anaenda huko South Africa kwa ajili ya kuwaona watoto wa Diamond, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini ilifikia hatua pia Diamond akawa hamuogopi hata Zuchu, akiwa pamoja na mzazi mwenzake anamsahau Zuchu, wanakula maisha na Zari, wanaenjoy, jambo ambalo likamkwaza zaidi pia msanii Zuchu. Sasa Juma Lokole anakuambia baada ya zile situation kutokea, Zuchu akampiga marufuku Diamond kwenda South Africa, akamwambia ukienda South Africa naomba unisahau kwa sababu unanivunjia heshima, wewe pamoja na mzazi mwenzako mnanivunjia heshima. Sasa Diamond ikabidi amwambie Zari kwamba mimi sitaweza tena kuja huko kuwaona watoto kwa sababu tu nikija huko Zuchu anakasirika, anahisi labda mimi na wewe bado tunaendelea, basi watoto wao wanakuja huku Tanzania kwa ajili ya kuniona na mimi sio kuja huko South Africa. Baada ya Diamond kumwambia Zari hivyo, unaambiwa Zari the Boss Lady akawa amemkasirikia Zuchu moja kwa moja kuanzia hapo, na akamwambia Diamond, hata kama watoto wangu wakija Tanzania sitaki kabisa nimuone huyo Zuchu karibu na watoto wangu kwa sababu anaonekana ana chuki binafsi, jambo ambalo likapelekea pia Zuchu akakasirika kuona kwamba mimi kuchunga mzigo wangu imekuwa shida, kwa sababu Zari alikuwa anajimilikisha Diamond, hata kama waliachana walikuwa ni mtu na mzazi mwenzake, lakini Diamond akienda South Africa wanaika mziki, wanacheza, wanakumbatiana, jambo ambalo likawa linamkwaza sana Zuchu kwa asilimia kubwa, ikapelekea Zuchu akampiga marufuku Diamond kwenda kule, na ndio maana Juma anakuambia hiyo ikawa sababu kubwa ya Zuchu pamoja na Zari kugombana, na ugomvi wao unaambiwa hauwezi kuisha leo wala kesho, kwa sababu hao watu bado ni maasidi wakubwa, kwa sababu Zari bado anammendea kwa za ndani ndani hizo, anammendea Diamond Platnumz na anatamani sana aendelee kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Tayari Juma Lokole ameweza kutumwagia ubui huo na tumeweza kupata nini chanzo cha ugomvi wa Zari pamoja na Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaandikwa neno subscribe chini ya video hii.